Hey, mambo vipi? Big shout out kwa kuendelea kuwa na sisi and big thanks kwa ambaye umeendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Umekuwa wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tunakuletea mara kadhaa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Bwana Chibu ameweza kujibu zile tuhuma ambazo zinapelekwa sana upande wake. Inaonekana kwamba Wasafi Festival imekuja kiubaguzi. Wasafi Festival ina baadhi ya wasanii ambao imewachagua, lakini wasanii wengine kama vile hawapati fursa ya kuweza kuperform katika ile jukwaa la Wasafi Festival 2019, na kama kuna upendeleo fulani hivi ambao umeonekana. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekataa hilo swala na amesema kwamba wao kama Wasafi wametengeneza platform ya kila msanii kuweza kufanya kitu chake kizuri, ambapo atapata fursa ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Lakini kuna muda mwingine wanampigia simu msanii anakuwa kama vile anaringa. Kwa hiyo wao watamlazimisha kwamba eti tunakupigia simu unaringa, tukuongezee dau sijui nini na nini ili uweze kuja kwenye show. Wanasema hapana, hawezi kumng'ang'aniza msanii kuweza kuperform katika show yao au kukubali. Na akasema kama msanii hataki hawezi kulazimishwa, na kama wao wanaweza kujaza show, we nani eti usipokuwepo show isijae? We nani pawepo na umuhimu sana wa kuliliwa, kupigiwa kelele ili kuweza kukubali kuja kushiriki na Wasafi Festival? Lakini kitu kingine akazungumza akasema kwamba msanii unaona anapewa fursa kila mkoa, kuna kitu kikubwa sana ambacho anafanya. Lakini mbali na hilo akasema wamegawana, wasanii wako wengi sana, kwa hiyo hawezi wakaenda na wasanii wote mikoa yote hiyo, hata bajeti yao saa nyingine inaweza kawa ndogo kwa kiasi hicho. Kwa hiyo wanakuwa kama vile wanachagua, let's say labda wewe kama Rayvanny utaenda mikoa mitano, labda msanii mwingine kama labda Billnass au msanii gani mwingine kutoka labda nje na crew ya Wasafi utaenda labda mikoa fulani na mkoa fulani. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida sana. It's not a first time kuona kitu kama hichi. Hata Fiesta waga wanafanyaga hivyo, hawatembei na wasanii wote eti mikoa yote hiyo toka mwanzo wa Fiesta mpaka inaisha, kwamba labda tulimchukua Nandy ataenda mikoa yote. Hapana, kuna baadhi ya mikoa unakuta mtu aendi, na mbali tu na kuwa labda wamemwacha kulingana na bajeti yao. Saa nyingine unakuta labda ratiba ya msanii husika imebanana, kipindi labda Wasafi Festival inaanza tayari alikuwa ameshakuwa na booked ya show mbalimbali ambazo wanazifanya, kama ambavyo unakumbuka Harmonize aliwahi kusema hili pia, na Diamond aliwahi kulitolea ufafanuzi kwamba unakuta mtu mwingine wanapoenda katika show za mikoa mingine tayari hata kabla Wasafi Festival haijapangwa alikuwa ameshaweza kubukiwa kwamba wewe utakuja kufanya show Malaysia. Kwa hiyo kama utakuja Malaysia labda utakuja tarehe 17 mwezi wa 8, mwezi wa 7, let's say wamefanya hivyo, alafu labda hiyo tarehe ni siku ya Wasafi Festival mkoa fulani. Kwa hiyo hawezi kuvunja ile ratiba ambayo ilipangwa aende Malaysia alafu aende kwenye Wasafi Festival kwa sababu labda ile ya Malaysia ilikuwa imeanza. Kwa hiyo utaratibu umekuwa hivyo, lakini kuna baadhi ya wasanii na maneno mbalimbali ambayo yamekuwa akizungumzika huko mtandaoni kwamba Wasafi wana ubaguzi, Wasafi wana roho mbaya, Wasafi wamekuwa wana wasanii wao tu ambao wamewachagua na hata wasanii wengine wamekuwa wakiwabania. Na kitu kingine ambacho wamezungumza watu wakaweza kukipigia mstari kufikiria pia Harmonize ambavyo amekuwa kama amejitenga fulani vitu. Hata katika show ya Moshi hakwenda, katika show zote toka Wasafi imeanza Harmonize ameenda mkoa mmoja tu ambao ni Mwanza, Rock City. Baada ya hapo mikoa mingine tena Harmonize hajaweza kuonekana. Kwa hiyo ukitazama hivyo unaona hata hivi pia hichi kitu ambacho amekizungumza kinaweza pia kama kikaenda kikamjibu Harmonize kwamba watu wanavyosema vile Harmonize haonekani kwenye show, Harmonize hatokei kwenye show. Ndio maana Diamond akajibu kwamba we nani tukulazimishe, kama hutaki si uache, kwa sababu hata usipokuwepo wewe si wenyewe show zetu zinajaza, we nani mpaka tukung'anie? Sema Chibu bwana naga na majibu yake konki. Tukizungumzia kwenye kauli ya kusema kwamba wamekuwa na ubaguzi, kuna baadhi ya wasanii ambao hawawapi fursa ya kuweza kushiriki katika tamasha lao, na nakumbuka hata kauli mbiu yao ya mwaka jana ilikuwa inasema hii ni yetu sote, si ndio? Na wakasema kwamba Wasafi Festival kila msanii atapata fursa ya kuweza kuperform. Tuliona kweli mwaka jana kidogo wasanii ilikuwa tofauti, kama ambavyo watu wanasema mwaka huu imekuwa tofauti, kwamba mwaka jana kidogo walikuwa wanaenda na wasanii wengi, na mwaka huu ni kama vile show yao imekuwa ya kawaida, wanaenda na wasanii wachache sana katika baadhi ya mikoa ambao wanakuwa wanaenda. Nakumbuka siku ile katika ile tarehe 7 mwezi wa 7, ile 707 ilikuwa ni party ya Tanasha pamoja na Mama Diamond. Shilole kuna kitu ambacho alikizungumza. Shilole alisema kwamba kina Diamond au Wasafi kwa ujumla wamekuwa na ubaguzi, wamekuwa yani watu fulani ambao wana kijiji chao, naweza nikasema vile, yani wana baadhi ya wasanii ambao wao wamewachoose kwamba huyu tutaenda naye Tabora, tutaenda naye Mwanza, tutaenda naye Muleba, tutaenda naye sijui Moshi, tutaenda naye Dodoma, lakini fulani fulani hawezi kutokea kabisa katika show yetu, fulani hapana, fulani hivi na hivi. Kwa hiyo imekuwa inaonekana kama vile kuna ubaguzi fulani hivi ambao Shilole aliuona, akasema kuna watu wapewe fursa, watu kama kina Roma na Stamina wapewe fursa kwenye Wasafi Festival tuwaone, watu kama kina Nay wa Mitego, labda watu kama kina Nandy wapewe fursa tuone. Lakini katika ukiangalia watu kama hao katika tamasha hawapo, na Shilole alizungumza vile, lakini kama unakumbuka alikuja R as a DJ Romy Jones akaweza kujibu kwamba hapana, unajua lile ni tamasha, si kama tu bendi watu wanaenda kucheza huko, labda watu wanaingia club, kwamba ni kiingilio chako. Wana vigezo pia, wanaangalia je, una ngoma ambazo zitamfanya msanii, zitamfanya Shabiki aweze kutokea pale katika show yako, unaamsha vipi vibe ulilonalo katika jukwaa. Pia Diamond ameweza kurudia kile kitu ambacho alijibu RJ, akasema kwamba tunaangalia msanii mwenye potential, si tu kila msanii kwa sababu ni msanii mkubwa anafahamika, ana jina kwamba ni famous, tutamchukua tuende tukashiriki naye Wasafi Festival. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza Shilole, RJ akajibu, lakini kama vile Diamond ameweza kukirudia, lakini pia hichi Diamond kama vile kimeweza kujibu katika baadhi ya maswali ambayo watu tumekuwa tukiuliza sana katika vichwa vyetu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kweli Wasafi wana ubaguzi, Fiesta inakuwa ina wasanii zaidi ya 20, wasanii wanakuwa wengi, wasanii wana perform, yani unaona kabisa hivi, kwa mujibu wa mashabiki ambao wanasema. Akasema lakini ukiangalia kwa Wasafi walianzia pale Muleba, ilikuwa ni show fulani ya kizazi, lakini hawakuwa na wasanii wengi sana. Walipoenda Tabora hawakuwa na wasanii wengi sana tena walioongezeka. Haswa hasa kwa wasanii wa kike tumekuwa tukimuona sana anapewa first priority ni Queen Darleen, ambaye pia kama unafahamu yuko ndani ya crew ya Wasafi, yuko chini ya Wasafi Limited. Lakini pia tunamuona Ruby ambaye tunaona amezunguka mikoa yote sana, na Ruby toka Wasafi imeanza kwa mwaka huu hakuna mkoa ambao ameacha, na kama ambavyo unafahamu kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao ndio wamesainiwa Wasafi katika wale wasanii wawili ambao tutakuja kutangaziwa hapo baadaye kwamba wamesainiwa Wasafi, Ruby pia yumo. Ndio maana hawawezi kumwacha kwa sababu ameshakuwa part ya familia yao. Lakini kwa watoto wa kike wamekuwa na wachache sana ambao wanaunga. Tunaona pia walivyoenda Dodoma, walienda na nani Gigi wakamuongeza, na mwaka jana Gigi alishiriki takriban mikoa yote ile. Lakini ukija katika kwa mfano kama Billnass alishiriki Mwanza, na toka alivyoshiriki Mwanza sijamuona tena katika Wasafi Festival kwa mikoa ile. Lakini Young Killer amekuwa wakitembea naye mikoa yote, na Diamond ametolea mfano akasema mtu kama Young Killer ana vibe fulani hivi ambalo akipanda jukwani anaua shangwe kama lote. Kwa hiyo hatuwezi kumwacha kwa sababu eti tukawape platform wasanii wengine. Lakini akazungumzia akasema kuna baadhi ya wasanii ambao wanapewa fursa, wanapigiwa simu, msanii anapigiwa simu kwamba unaweza kuja kushiriki Wasafi Festival kama anakuwa na ringa fulani hivi. Kwa hiyo hawawezi kumng'ang'aniza, hawawezi kung'ang'ana naye eti sijui tunaomba tuje ushiriki, kwani amekuwa nani? Akasema kwamba we ni nani yani kama utaki. Akasema nao wengine wanakuwa kama vile wananuna au wanajifanya wao hawawezi kushiriki Wasafi Festival. Sisi hatuwezi kuwalazimisha kwa sababu kama sisi tunaweza kujaza jukwaa, tunaweza kujaza show na tukaua. Wewe nani? Labda usipokuwepo wewe show haijai, ukumbi labda sijui ndo vile uwanja watu hawaji nyomi la kutosha. Hapana, ukiwepo wewe usipokuwepo wewe mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo haina haja ya kuumiza sana kichwa. Watu wakasema kwamba unajua Harmonize pia bado hatujaelewa ni lini mambo yake yatakaa sawa na Wasafi, kwa sababu ameonekana kutoshiriki Wasafi Festival kwa hata 30% tu. Yaani tunaweza tukampa kama 5% kwa sababu toka Wasafi imeanza alienda Mwanza tu, toka baada ya hapo hajaonekana tena mkoa mwingine. Kwa hiyo ukifikiria hicho kitu watu wanasema kwamba imekuwa kama kuna ubaguzi fulani hivi au imekuwa kama kuna chuki fulani ambazo zinaendelea. Lakini kwa upande wa Harmonize ni kama vile Diamond hajataka kumzungumzia sana ile kumtaja, ila ni moja kwa moja jibu limeonekana amelipeleka kule kwamba hata kama Harmonize asipotaka kushiriki, wao haiwezi kuwaumiza kichwa wala haiwezi kuwasumbua, kwa sababu awepo asiwepo show inaenda vizuri tu. Kwa hiyo hakuna ambacho kinashindikana. Lakini ukifikiria hili ambalo amesema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanapigiwa simu na kama vile wanatolea nje, hawawezi kulazimishwa. Tunakumbuka pia Alikiba mwaka jana kipindi Wasafi Festival inaanza aliweza kuombwa. Diamond alisema kwamba anatamani hata kaka yake Alikiba pia aweze kushiriki katika jukwaa la Wasafi Festival, lakini kwa tulivyoona namna ambavyo Alikiba aliaccept, kwanza alianza kama kuwacheka, kama watu wakasema kama aliwadharau hivi, mara kuwapostia sijui nini na nini, akawa kama vile anaona kama show ya kawaida sana, na mwisho wa siku akasema kwamba hataweza kushiriki kulingana na majukumu yake ambavyo yamembana. Kwa mujibu wa Alikiba alisema hataweza kushiriki kulingana na majukumu yake ambavyo yamembana, na akasema kama itawezekana basi atatoa kinywaji chake cha Mofaya Energy Drink kiweze kuisupport au kuisponsor Wasafi Festival. Lakini hatukujua taratibu zile ziliishia wapi. Ni kama vile Wasafi hawakuweza kukubali ule udhamini wa Mofaya kutoka kwa Alikiba kuwa miongoni mwa wadhamini ambao wanaidhamini tamasha lao la Wasafi Festival. Kwa hiyo ni kama vile Alikiba alitolea nje, lakini inasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii pia ambao kama wamekuwa hawataki kushiriki na Wasafi kwa sababu wanaona kama watashiriki na Wasafi basi hawatoshiriki Fiesta, na Fiesta imekuwa ni show kubwa kabisa kwa Tanzania kwa upande wa burudani ambayo ina takriban kama miaka 10 na inatembea katika mikoa mingi. Anaona kama tamasha la Wasafi lina miaka miwili tu, nikakomai kushiriki Wasafi niache Fiesta. Anaona hivyo. Kama unakumbuka mwaka jana pia palikuwepo kama kuna vuguvugu zito sana ambalo hata mwisho siku lilileta mtafaruku mkubwa sana, matusi, kejeli, wakawa wanatukanana, wanadhalilishana, wanaaibishana kulingana na wasanii kuweza kushiriki Wasafi na kushiriki Fiesta. Wakaa kama vile wanapigana madongo, Fiesta inaitwa kubwa kuliko Wasafi, sijui wanaitwa nini nini, kwa kama wadi wanachambana. Nakumbuka Babu Tale na Mkubwa Fella mpaka walifikia hatua na mchamba Fid Q kulingana na chunusi alizonazo, walichambana kiasi kikubwa, walitoleana maneno machafu.
Sana kina Sudi na kina Diamond. Yani ilikuwa nani sana, ilikuwa ni mbaya sana aisee, ilikuwa walifikia hatua mbaya sana ya kutukana na matusi ambayo mengine alikuwa mpaka mtu ukiyafikiria unasema burudani tu hii, yani biashara imetufikisha huku, tunaondoa thamani ya utu wetu. Lakini sasa mwisho siku wale wasanii kaonekana mtu ambaye ameshiriki Fiesta hawezi kupata platform ya kushiriki pia Wasafi Festival. Kwa hiyo inaonekana kuna baadhi ya wasanii ambao pia wameitwa kwenda kushiriki Wasafi Festival, lakini kama vile wanatolea nje kwa sababu wanatamani pia kushiriki Fiesta. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, muda ndio vile hautoshi, lakini kwa mujibu wa Diamond Platnumz amesema kwamba yeye hawezi kumlazimisha mtu, na amesema kwamba wana taratibu zao, hawezi kuzunguka na wasanii wote mikoa yote hiyo, na wanafanya vile ili wasanii wengine pia waweze kupata platform ya kushiriki baadhi ya mikoa. Wewe ukienda mkoa huu, basi mkoa huu labda unaweza ukaachwa, mkoa mwingine ukaenda tena, ili kuweza kugawana riziki. Na akasema tumetengeneza platform ya kuweza kushiriki wote, watu wapate nafasi ya kuweza kupata fursa ya kushiriki Wasafi Festival, lakini sio kwamba tutatembea na mikoa yote, na ikitokea kama hutaki hatuwezi kukulazimisha, na ikitokea ukajifanya wewe una chuki au unajifanya una nini, hatuwezi kukung'ang'ania pia, kwa sababu bila wewe uwepo isiwepo show inaenda vizuri tu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho mimi nikuletea. Unaionaje hii kauli ya Diamond alivyozungumza hivi? Ni kwamba ni kweli yale maneno ya Shilole alikuwa anazungumza tu ni kama vile hakuna ubaguzi wowote, au nawe pia unaona kama vile Wasafi inabagua? Kuna baadhi ya wasanii ambao inawapa fursa ya kushiriki, lakini wengine inawachukulia poa. Hebu dropisha comment yako, alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Tuma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tunakuletea mara kwa mara. Karibu tena kwa mara nyingine, na karibu jisikie uko nyumbani, nikutakie siku njema. Kwa heri.